Wa West TV.
Mzee, piga story kidogo basi. Njoo hapo, njoo hapo. Hapa mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Wewe. Mzee wa utopolo. Bana, inakuwaje? Shwari kabisa ndugu yangu. Ah, sana. Bana, kwa wasio kujua jitambulishe. Kwa majina naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa wote Tanzania, mtaalamu wa kuvaa singlet mikono mirefu. Yaani hujapotea. Yaani watu wenyewe wakiniona kwenye vipaza kama hivi wanasema mwamba huyu hapa, rais wa wote Tanzania, shabiki kindakindaki Dar es Salaam Young Africans. Mimi hapa ndugu yangu, jeshi la mtu mmoja. Bana, tupo hapa airport kwa ajili ya kuwapokea mashujaa Young Africans. Bana, unawaambia nini sasa mashujaa kabla hawajatua? Bwana, yaani ukitaka ujue kabisa Yanga ni bingwa, hebu tuangalie jinsi tulivyo. Yaani hizi kamera zingekuwa zinamulika kutoka Mwalimu Nyerere International mpaka kule Uarabuni kulipofanyika fainali ya jana, unaona kabisa Mwarabu mwenyewe mpaka sasa hivi kashalala. Unaona sisi tunapiga ngoma, ndio ujiulize kwa nini Mwarabu bingwa kalala, alafu Yanga amekosa ubingwa. Anaendelea kwamba leo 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 leo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Yanga alistahili kuwa bingwa. Hata Mwarabu mwenyewe ukimuuliza anakwambia yani huu ubingwa nimebeba basi tu, lakini Yanga mimi nilitakiwa niwe bingwa. Mimi sijafungwa. Mimi kilichonitoa kukosa ubingwa ule ni kanuni tu za kafu, goli la ugenini, ambao goli lenyewe hata kuliangalia lijafungwa, wala anakuambia goli la ugenini. Lakini pia unaona watu vijana wamepambana, tumepiga soka. Unaona? Yaani ukisikia kwamba tumepiga soka ndio jana. Dakika 45 za mwanzo unaona position nimemzidi. Kipindi cha pili position nimemzidi. Unaona ni jinsi gani kwamba mimi nilitakiwa niwe bingwa, sema ndio ile sheria zao tu za kanuni za soka wanaposema goli la ugenini ndio ifanya mimi nikose ubingwa. Lakini ukija kwenye mpira, baba, nimempigia mpira pale Mwarabu mwenyewe hakuamini macho yake mpaka anatoka uwanjani. Mwarabu pale kabaki analia, anakwambia haya Yanga, hata kafu wenyewe kuwauliza wanakwambia Yanga itakuwa ubingwa. Kwa hiyo kinachotufurahisha kwamba tunachofurahia mpaka sasa hivi ni kwamba tumemfunga Mwarabu nyumbani kwake katika uwanja ule. Mwarabu yule wa jana hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja. Mimi ndo nimekwenda kumtisua bwana. Mimi ndio mtu wa kwanza kumtandika Mwarabu nyumbani kwake. Mimi nilitakiwa niwe bingwa, ni kanuni tu. Ndio maana ukiangalia sisi tuna furaha, Mwarabu kalala. Kwa hiyo kukosa kombe, lakini wanasema umepata kombe kubwa, lakini tumepata zile wanaita nini? Wanaita medali. Kwa hiyo muda si mrefu utaona vijana wakiteremka na medali zipo shingoni, ambao singilisi ndani ya misimu mitano walikuwa wanateremka na kaptula tu hapa, lakini Yanga unaona vijana wanateremka na medali zikiwa kifuani. Fiston Kalala Mayele amekuja na kiatu cha dhahabu, wazungu wanapenda kuita kwa bendenepo. Ndio maana unapoona wana Yanga tuko na furaha. Yanga ndio bingwa ligi kuu, Yanga ndio Azam Federation bingwa, Yanga kombe hili lenyewe bingwa. Sema kanuni tu ndio zimefanya mimi nimefungwa, si nimepiga mtu nyumbani kwake pale. Sio ndio maana unaona wana Yanga yote tuko na furaha, wale sipiga mapiga kelele.